Pesa yako ukipata ifanye kuwa sadaka kwa kanisa lenu pale unaomba, kwa kanisa lenu pale unaomba, na uweke kwa madhabahu ukiambia Mungu, niongeze miaka ya kuishi, niongeze miaka ya kuishi. Maana kama ni kuna magonjwa kukuua tayari uko nayo. Kama kuna magonjwa kukuua wewe tayari uko nayo. Hiyo magonjwa uko nayo imeua wangapi? Imeua wengi. Hiyo magonjwa uko nayo imeua wengi. Magonjwa kukuua uko nayo. Kama si magonjwa kukuua, si unatembea barabarani ambayo zinaua watu? Si unavuka mito ambayo inaua watu? Si unapanda ndege ambazo zinaua watu? Si unapanda pikipiki? Si unapanda matatu ambazo zinaua watu? Si unakula vyakula vinaua watu? Angalia, heshimu Mungu na sadaka zako. Mwambie Mungu, nisaidie, hii pesa naitoa kwa madhabahu, niongeze miaka ya kuishi. Maana vyote vitapita na utakufa na utanuka. Wewe ambaye unagwamilia pesa na mali, hutaki kumtolea Mungu, hutaki kujenga kanisa, hutaki kufanya nini, hutaki kufanya hautaki kutekeleza yale Biblia inasema, Biblia inasema kwamba jengeni kanisa na muinue injili iende juu, huduma ziende juu za Mungu. Wewe nao pesa yako unaona ni ya kwako tu kujenga gorofa na kununua magari, zitakupeleka wapi? Magari na magorofa zitakupeleka wapi? Hautaenda nazo mbinguni. Utanuka tu na utakufa na utanuka na utaoza. Utanuka na utakufa na utaoza. Mke wako, watoto wako, vyote vitapita, mtakufa na mtanuka na mtaoza. Funguka akili ujue kwamba mali yako si yako, ni ya Mungu. Pesa yako si yako, ni ya Mungu. Mtumikie Bwana ukipindi uko navyo. Wacha kierere. Masifa nyingi kwamba niko na hii, niko na hii, niko na hii. Unaambia nani uko na hii? Don't tell me kwamba uko sijui na nini na nini. Kuja uniambie uko na Mungu, uko na power, uko na neema, uko na grace. Usije kuniambia eti oh, niko na pesa. Pesa itakupeleka wapi? Mali itakupeleka wapi? Ghorofa zitakupeleka wapi? Nonsense.